Taasisi ya Tulia Trust imepokea msaada wa nguo na vyombo mbalimbali kutoka kwa Bi Aisha Adam, mkazi wa jijini Dar es Salaam, kwa ajili ya kumsaidia Mary Juliet Mapesa mwenye umri wa miaka 97, mkazi wa Iganzo jijini Mbeya, ambaye anaishi katika mazingira hatarishi baada ya bibi huyo kukosa mtu wa kumstiri. Hapa bibi mbali ya kushukuru anatoa hisia zake kwa maombi namna alivyoguswa na msaada uliotolewa na taasisi ya Tulia Trust kutoka kwa Bi Aisha Adam.
Bibi.
Halo bibi, shikamoo bibi yangu.
Marahaba bibi, ujambo?
Jambo bibi, jamani, unaendeleaje bibi?
Jamani, bibi yangu mimi naendelea vizuri kwa nguvu za Mungu mwenyewe anavyonilinda na kunilea
Kwa kweli wote tunamtegemea yeye,
sana
na peke yetu hatuwezi.
kabisa bibi.
Habari za huko Mbeya bibi?
Habari za Mbeya bibi ni salama,
Ni salama. Tunashukuru pia na sisi hatujambo.
sawa kabisa.
Haya, nashukuru bibi yangu.
Sasa nasema kwa hilo nyongeza ni kwamba nashukuru Mungu
Amina bibi.
kwa hilo ambayo umeguswa na Yesu mwenyewe
Amina, amina bibi yangu.
pamoja na Roho Mtakatifu, utatu ni umoja.
Amina, amina bibi yangu.
Sasa nasema nakushukuru, ubarikiwe na Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Amina, na wewe ubarikiwe bibi.
Amina, amina.
Ubarikiwe sana, ubarikiwe sana. Tujaweza kujaliwa kikubwa, lakini bibi, tunaomba tu upokee hicho kidogo bibi yangu.
Hapana bibi, sio kidogo hivi naona mpaka ni mchozi umetoka kidogo, lakini umekataliwa kwa sababu Mungu mwenyewe alinikataza, usema unalia nini? Hebu nigeukie mimi huku.
Ni kweli bibi yangu.
Ni pamoja kumuona Tulia tangu nimefika Mbeya sijajua kabisa mpaka nimezeeka hivi, lakini Mungu ni kunitumia mwezi wa 5, ndio hivyo naona umeona mpaka wewe umeguswa,
Ndio bibi.
na mimi nasema ubarikiwe sana,
Amina, ubarikiwe na wewe bibi.
pamoja na Tulia mwenyewe ni wa kwanza.
Amina, amina, naye pia abarikiwe sana.
Akulindeni, akulindeni kama nilivyozeeka mimi hapa nilipo.
Amina.
Ulikuwa kama ndio ndege au ndio kwenye hivi tunaongea hapa, unasikiliza wewe, ulikuwa uje unione.
Ndio bibi.
Nashukuru sana kwa hivi vitu umeniletea. Nashukuru Mungu akubariki sana,
Amina, napokea bibi yangu.
ubarikiwe sana,
Amina bibi, amina.
akutunzeni pamoja na Tulia, afike mfike mpaka mimi kama hivi nimezeeka.
Amina. Amina bibi.
Asante kwa hilo, barikiwe na Bwana.
Amina bibi, naye Mungu azidi kukutunza bibi yangu.
Nimechoka, lakini bibi ulikuwa kama umeniona.
Nilikuona kwenye picha, ningekuwa karibu ningekuja kukuona bibi.
Na Mungu akututuse uje kuniona
Amina bibi.
kabla yeye hajaniita.
Amina, amina.
Asante, nimeona vyote ambayo amekutumia, amekugusa Mungu wangu na Yesu mwenyewe na Roho Mtakatifu.
Amina. Ndio tunaomba Mungu atupe kibali.
Nimeviona vyote ameniletea ambayo ulituma
Ndiyo bibi, nashukuru sana, na sisi tunamshukuru huyo Tulia kwa sababu kama sio yeye sisi tusingekuona bibi.
kabisa. Umwambie Mungu, sema asante Mungu, bibi yule nimesha kumuona, nimemtumia chochote kile nilikuwa nacho.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli bibi yangu.
Asante.
Jacqueline Boaz kwa niaba ya taasisi ya Tulia Trust amefika nyumbani kwa Bibi Juliet na kukabidhi msaada huo.
Tunashukuru sana kama taasisi ya Tulia Trust kwa sababu tunaona namna ambavyo watu wanazidi kutuamini na kutamani kufanya kazi pamoja na sisi. Bibi huyu miezi michache iliyopita tuliweza kuja kumuona, tukawa tumeleta baadhi ya vitu hapa nyumbani kama vyakula na mavazi kidogo, lakini tukaja kurekebisha nyumba kwa kiwango cha kumwekea bati mpya.
Lakini tunashukuru kwa kazi ambayo tunaifanya inapata kibali mbele za Mungu na watu wengine wanaweza kuiona, kama ambavyo huyu dada Aisha Adam, yeye yuko Dar es Salaam, aliweza kuona ile kazi ambayo sisi tuliifanya kupitia vyombo vyetu vya MbeyaYetuOnlineTV na vyombo vingine vya habari, na yeye amegusa, ameweza kutuma mavazi pamoja na vyombo, na sisi alitutumia kupitia njia ya ofisi, tumepokea, tumeweza kuja kumwona bibi na kumkabidhi vitu ambavyo tumevipokea. Tunawakaribisha na wadau wengine waendelee kukaribia, kuendelea kuwatia moyo ndugu zetu akina bibi kama hawa, tuweze kuwashika mikono na kuweza kusogeza siku zao mbele za furaha katika maisha yao.
Taasisi ya Tulia Trust imekuwa ikizitembelea na kuzisaidia chakula, mavazi na matibabu kaya maskini nchini, ambapo pia wakatia bima kwa ajili ya matibabu. Kutoka hapa Iganzo, kwa niaba ya Joseph Mwaisango mpiga picha, Rashid Mkwinda mwongozaji, mimi ni Ezekiel Kamanga wa MbeyaYetuOnlineTV.